Zari the Boss Lady. Mwanadada huyu kwanza ni superstar. At the same time kama ni superstar basi kuna skendo nyingi sana ambazo as a superstar zinatakiwa zimfuate, kwa sababu kumbuke kwamba Zari the Boss Lady kwanza ana fan base yake. At the same time lazima kuna mahaters ambao everyday wanamfuatilia kwenye mishe zake ambazo anakuwa anazifanya. Sasa hivi juzi kupitia ukurasa wa Instagram wa page za Udaku ziliweza kusambaza picha ambazo zinaonekana Zari the Boss Lady kaziposti kumuwishi happy birthday Diamond Platnumz. Ikumbukwe kwamba mnamo tarehe 2 mwezi wa 10 Diamond Platnumz alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Sasa peji za Udaku ziliweza kusambaza posti fulani hivi ambazo zinaonekana ameziposti Zari the Boss Lady, na zile posti zilikuwa zinamuishi happy birthday Diamond Platnumz, lakini zilikuwa zimeambatana na vijembe fulani hivi ambavyo zua migogoro za hapa na pale, kwa sababu zile posti kuna maneno ambayo ilikuwa amemkashifu Diamond Platnumz. Kwa mfano walikuwa wameandika sijui happy birthday mwanaume suruali na nini na vitu kama vile. Sasa wadau na mashabiki wa Diamond Platnumz waliweza kumind sana Zari the Boss Lady kwamba inakuwaje unamkashifu mwanaume ambaye unakaa kwenye nyumba yake mpaka this time, kashifu mwanaume ambaye mshazaa naye watoto. Nazungumzia Tiffah pamoja na Nillan. Nikumbuke kwamba mwanadada Zari the Boss Lady alishagawahi kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz na pili wakabahatika kupata watoto wawili. Sasa of course zile posti zilizua gumzo sana kwenye mtandao wa kijamii kwamba Zari Zalina ameweza kuposti picha ambazo zinamkashifu Diamond Platnumz siku ya birthday yake. Sasa leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Zari the Boss Lady kwenye Insta story yake ameweza kutusanua kwamba zile posti ambazo zilikuwa zimesambaa huku na kule zinazosemekana kwamba Zari the Boss Lady ameziposti ambazo zilikuwa zimeambatana na vijembe vile ambavyo vinamtusi Diamond Platnumz kwamba ni mwanaume suruali, Zari kaweza kukana hiyo kauli kwamba sio yeye ambaye aliziposti hizo picha. Kumbuke kwamba nowadays mitandao inafanya chochote kile kinawezekana, kwa sababu this is the world of globalization. Sasa kwenye Insta story ya Zari the Boss Lady kaweza kuandika ujumbe mzito sana ambao unaonekana kukanusha zile posti kwamba yeye alikuwa ana mambo yake ambayo yalikuwa amemtight sana kiasi kwamba hakupata hata muda wa kumuish mtu yoyote happy birthday. Sasa anashangaa kuona zile posti zinasambaa kwamba yeye ameziposti na amemtusi Diamond Platnumz. Sasa kupitia Insta story Zari ameweza kukanusha hiyo kauli kwamba zile sheets ambazo zilikuwa zinasambaa mitaani kupitia mtandao wa Instagram ameweza kuzikanusha kwamba hakuziposti yeye, na watu wasimuelewe vibaya, kwa sababu mashabiki wa Diamond Platnumz na walikuwa wamemwijia sana Zari juu kwamba Zari inakuwaje anaanza kumtusi mwanaume ambaye wamezaa naye, mwanaume ambaye wametoka mbali na nini na vitu kama vile, ijapokuwa wameshaachana, lakini sio kesi ya kuanza kumtukana na nini na vitu kama vile. Sasa kwa wewe ambaye hujasubscribe, hebu nakukumbusha uendelee kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata update zozote zile tunazokuwa tunazirusha every day. Ciao.